Aliyeshindwa ameshindwa, aliyeshindwa atatangazwa mshindi. Umeshinda uchaguzi kwa haki, utatangazwa mshindi. Umeshindwa, upokee matokeo hayo. Kwa hiyo CCM hahitaji mbeleko kwa kazi ilizozifanya, kwa maandalizi tuliyoyafanya. Tunaamini wananchi watatuelewa muda utakapofika, kama walivyotuelewa katika hamasa ya uandikishaji. Kwa hiyo tunasubiri muda huo ufike, tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia mwenye haki ashinde uchaguzi huu. La mwisho ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Hiyo ndo falsafa ya maandalizi ya umma. Wenzetu ambao muda wote wamekuwa hawa wakosoaji wa jambo hili, chama cha Chadema, wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa, na Watanzania hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ni moja hii. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi, tukosoane kwa hoja, kwa ustaarabu ule ule niliosema wa 4R, tukubali matokeo. Hata CCM ikishindwa mtaa, ikishindwa kijiji, maana yake tutajipa funzo kwa nini eneo hilo tumeshindwa. Kwa hiyo niwaombe, haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. No neno zuri, ule ni ushamba wa siasa na sio ustaarabu katika zile 4R. Lazima waangalie wamekosea wapi, sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio kuleta vurugu. Kwa hiyo ni waase tuzingatie amani, kanuni, sheria zilizowekwa katika kuelekea katika uchaguzi huu. Tunaamini Watanzania ni watu waelewa. Wakati tunawashukuru baada ya zoezi la uandikishaji, Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwaomba Watanzania tutakapofika wakati wa kampeni, kama nilivyoahidi, tutaleta wagombea wazuri, lakini pia tumeandaa tamko linaloeleza utekelezaji mzuri wa ilani na mwelekeo wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kina uhalali wa kuwashawishi Watanzania wapigie kura na tushinde uchaguzi huu kwa kishindo. Tupeleke message mwakani ya kushinda uchaguzi kwa kishindo, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge Rais. Tukishinda uchaguzi huu, kwanza ni message nzuri, tumeeleweka, tumekubaliwa, na maana hiyo tunapata uhalali wa kuwaomba tena mwakani kushinda, na lengo la chama la kushika dola linakuwa limetimia. Na kwa mfumo wa Tanzania kushika dola lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetuonyesha picha nzuri ya Dar es Salaam. Imeonyesha mkoa wa Dar es Salaam mna viongozi wazuri, mmejipanga. Mimi